Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa dabi ya Afrika Mashariki, dabi ya Kariakoo kati ya Dar es Salaam Young Africans na Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club umemalizika kwa mchezo mzuri kabisa, mchezo wa kuvutia, mchezo mtamu kabisa, ambapo Dar es Salaam Young Africans kipindi cha kwanza waliweza kutawala kweli kweli na kuweza kujipatia goli la kwanza mnamo dakika ya 31 kupitia kwa mpira wa penalti ambao ulikuwa kimiani na Michael Sarpong baada ya Tuisila Kisinda TK Master kufanyiwa madhambi ndani ya 18 na Michael Sarpong kuweka mpira huo wavuni na kuiandikia Dar es Salaam Young Africans goli la kwanza na la kuongoza hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, Dar es Salaam Young Africans 1 na Simba Sports Club 0, na huku Dar es Salaam Young Africans wakitawala kweli kweli mchezo huo mnamo kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Simba Sports Club waliamua kufanya mabadiliko kidogo, ambapo Larry Bwalya alitoka na kuingia Hassan Dilunga, ambapo mchezo uliweza kubadilika, Simba kiongoza kasi kweli kweli na Simba kulisakama lango la Dar es Salaam Young Africans ambao walirudi nyuma kwa ajili ya kulinda goli lao hilo moja, kuhakikisha kuwa wanapata pointi tatu muhimu katika mchezo huo ambao ni mkubwa Afrika Mashariki. Lakini mnamo dakika 86 baada ya juhudi kubwa sana za wekundu wa Msimbazi kutafuta kulisaka goli la Dar es Salaam Young Africans, hatimaye walipata mpira wa kona ambao uliweza kuweka kimiani naye Joash Onyango Ocheng kwa mpira wa kichwa ambao aliweza kusukumiza kimiani na kuiandikia Simba Sports Club goli la kusawazisha, na Simba Sports Club kuendelea kuweka mashambulizi makali kweli kweli katika lango la Dar es Salaam Young Africans. Nusura John Bocco aiandikie Simba goli la pili, lakini hata hivyo mpira wake ulienda nje. Na Dar es Salaam Young Africans baada ya kuona dakika hizo zimekwenda na goli limerudi, wakaanza kupeleka mashambulizi kweli kweli, na hatimaye dakika 90 zikamalizika, wote kila mmoja anasema ole wako, imekuwa ni bahati yako. Basi hiyo ni dabi ya Afrika Mashariki ikiwa imemalizika namna hiyo, wababe hao wakiwa wamegawana pointi moja moja katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa Dar es Salaam Young Africans anafikisha pointi 24 na Simba Sports Club pointi 20, akisalia katika nafasi yake ya tatu ile ile ambayo alikuwa nayo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.